الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، عباد الله، السلام علaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza ashukuru Allah jala fil ula, na msifu na mtukuza Rabbul Alamin, ni mmoja na mshirika, akuzaa wala kuzaliwa Allah, wala Allah tabaraka wa taala hafanani na kiumbe chochote. Tunamwomba Allah jala fil ula azipeleke sala na salamu alipolazwa kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika maneno mazuri ni maneno yake Allah, na mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo aliokuja nao mwana wa Abdillahi wa Saidu Thakalain, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Enyi kina mama, enyi kina dada, jambo ambalo alisauliki ni usia, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Hakika kumcha na kumwogopa Allah ndo kinga pekee itatufikisha katika ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Hakika maneno mazuri ni maneno yake Allah, na mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo aliokuja nao kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku yetu ya leo tuongee nini? Siku yetu ya leo, waja wa Allah, enyi kina dada na kina mama, na kuhusieni jambo la kwanza, kila mmoja wetu aitakase nia yake katika ibada zako, katika matendo yako, katika mambo yako yote. Jambo la kwanza, itakase nia yako. Nia ikiwa mbaya, dada yangu, mama yangu, na ibada inaweza ikaharibika. Kitu ambacho watu wengi wameghafilika kwacho. Salamu alaikum. Kumpikia mumeo ni ibada, sio ibada? Ni ibada mbele ya Allah, ila nia ikiwa mbaya mbele ya Allah haupati sawabu. Mfano wake, kuna watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani waliwapikia futari waume zao kwa malengo nia eti wapate nguo ya laidi. Mbele ya Allah wakupata chochote. Wewe ambaye ulipika futari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa malengo nia yako ili mume wako akuuzie nguo ya laidi, mbele ya Allah haukupata sawabu. Ndiyo maana jambo la kwanza, kila mmoja wetu ajitahidi kuitakasa nia yake. Ndiyo maana mtume wetu Muhammad sallallahu akasema ndani ya hadith, innamal a'malu binniyat, Allah hulipa kitendo sawa na nia yako. Acha nikupeni mfano. Salamu alaikum. Kuoga janaba, sheria ya kuoga janaba lazima mwili mzima ugusi nini? Ugusi maji. Sote tunakubaliana hivyo, mpaka mwili mzima ugusi maji. Huyu mwanababa ametembea na mke wake akapata janaba. Baada ya kupata janaba, huyu mwanababa ajaoga janaba, akenda baharini kuroa. Amekaa kwenye mtumbo wake iko anasoza, ghafla ule mtumbo ukabinuka, akadumbukia wapi? Salamu alaikum. Tuko wote kweli? Akadumbukia wapi? Mwili wake mzima ukagusi nini? Ukagusi nini? Na tunafahamu ya kuwa janaba kusema iondoke, lazima mwili mzima ugusi nini? Gusi maji. Je, nakuulizeni swali, huyu baba alikuwa na janaba, Akadondokea ndani ya bahari, mwili wake mzima ukagusi maji. Je, janaba imeondoka? Naam, janaba haijaondoka. Kwa nini? Ajatia nia ya kuoga nini? Janaba. Huu ni umuhimu wa nia. Nia ni kitu cha thamani sana, kiasi ambacho hata mtume wetu Muhammad ndani ya hadithi inaongelea man qama Ramadhan, atakayesimama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan imanan, kwa imani, wahtisaban, na kutegemea malipo kwa nani? Kwa Allah. Ndio ile nia ikhlas, unafanya jambo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Chukua kisa hichi kama zawadi, uone umuhimu wa nia, dada yangu, mama yangu. Kijana mmoja aliichumbia familia moja, akamchumbia binti mmoja. Huyu binti walikuwa ni mapacha, akamchumbia mkubwa mtu, akamuoa. Alhamdulillah, baada ya kumuoa mkubwa mtu, mkubwa mtu akamuomba mme wake, mme wangu, nakuomba nikaishi na mdogo wangu ambaye ni pacha wangu. Mume akarizia, alhamdulillah. Wakenda kuishi naye, wameishi, ila huyu mume akawa na tabia chafu, akawa na tabia ya kumvizia mdogo mtu. Allah tuongozee vijana wetu. Hii tabia imejaa kwa vijana wengi, wakina Shemela wanajijua. Kijana akaanza kumvizia mdogo mtu. Twende kwa haraka haraka, muda uturuhusu. Yule kijana iko kazini, akampigia simu mke wake, nikute kazini. Mke kamkuta kazini. Yule kijana akachukua pesa akampatia mke wake, mpelekee mama kijijini. Anapiga mahesabu, muda wa mke wangu kutoka hapa mpaka kijijini, nitakwenda kule nyumbani, nitamfuata mdogo mtu, nitamaliza amfere yote. Mke amepokea pesa, anaelekea wapi? Kijijini kwa mama yake mzazi. Alivyokuwa anaelekea kijijini, akafika njiani, akahisi tumbo linamvuruga, ikabidi kwanza apitie wapi? Nyumbani. Akamwita mdogo wake, akampatia ile pesa, mpelekee mama kijijini, mimi naingia chumbani kupumzika. Na mume kule kazini anafunga kazi haraka haraka, anamfuata nani? Anamfuata mdogo mtu. Alifika nyumbani, akaingia mchumba cha mdogo mtu, akamkosa mdogo mtu. Akiingia bafuni akamkosa mdogo mtu. Kaangaza angaza huwa mzima, akamkosa mdogo mtu. Anahangaika, ameisha choka, ameisha mkosa mdogo mtu. Anaingia chumbani kwake, anashtuka, anamuona mdogo mtu kalala wapi? Mkitanda chake. Salamu alaikum. Ni mdogo mtu, ni mke wake, ni mke wake. Yule kijana akasema, ona ibati, la ilaha illallah. Akamvamia, kikaeleweka. Je, linakuja swali, ametembea na nani? Salamu alaikum. Tukote. Ametembea na nani? Na mke wake. Aya, swali linakuja, kapata sawabu, kapata dhambi? Mke wake. Wengine wasemi. Aya, wazambi watie mkono juu waone. Aya, shusheni. Wasawabu watie mkono juu. She, kuna watu kudhambia wako kusawabu hawako. Mwe mko wapi? She, sisi tuko kati kwa kati. Kuzambia tuko aka, kusawabu hatuko aka. Sasa mko wapi? La ilaha illallah. Jibu sahihi, huyu kijana amepata dhambi. Kwa nini? Alivyokuwa anatenda kile kitendo na mke wake, kwenye hisia yake alikuwa anahesabu ya kuwa anatenda na mdogo mtu.
Kumbe jambo la kwanza, kila mmoja wetu aitakase nia yake. Nia ni kitu muhimu sana na kuhusia katika ibada zako zote. Jambo la kwanza itakase nini? Nia yako. Enyi kina mama na kina dada, siku yetu ya leo, japo muda wetu hauturuhusu, tuianzie kauli yake Allah tabaraka wa taala aliposema ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah alisema watazawadu, jiandalieni, fa inna khaira zadi takwa. Tujiandalie nini? Ucha Mungu. Na malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa nini? Ucha Mungu. Pindi Allah kasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa kufunga kabla yenu. Na malengo ya funga Allah akasema la'allakum tattakun, ni kuupata ucha Mungu. Malengo ya funga ni kutaraji kuupata ucha Mungu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Mada yangu ya leo najengea swali hapo, mimi na wewe tumezifunga Ramadhani ngapi? Je, tumeupata ucha Mungu? Mama zangu, dada zangu, hesabu umri wako. Kama leo una miaka 50, umeshazifunga Ramadhani ngapi katika umri wako? Je, umefika malengo? Umeupata ucha Mungu? Hilo ndo swali la kila mmoja wetu ilikuwa ajiulize, vipi nitaupata ucha Mungu? Nakupa zawadi kwa haraka haraka. Uwezo ukaupata ucha Mungu aliyakuwa huna mambo mane. Leo nitayaongelea kwa haraka haraka. Chukua zawadi hii. Leo ukifika nyumbani, baba nani akikuuliza naye leo ameongelea nini, upate ya kumjibu. Kuna watu na tabia, ehe, mke wangu leo kumudhakara aliongelea, mume wangu acha acha leo mume wangu acha. So umesema acha, lilikuwa ni hata. So umesema nini? Acha, yani acha tu. La ilaha illallah. Enyi kina mama na kina dada, mkija mvikao vya dini, tafuta kalamu na karatasi uandike japo limoja. Ukifika nyumbani mwambie mme wangu leo ameongelea haya. Uwezi ukapata uchamungu aliyakuwa huna mambo mane haya. Jambo la kwanza kwa haraka haraka, alkhawfu min aljalil, ni kuwa na hofu ya kumwogopa Allah, kitu ambacho ni cha thamani sana. Hofu ya kumwogopa Allah ukiwa nayo inakufanya we mwanadamu ujiweke mbali na nini? Na maasi. Acha nikupe mfano. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna watu saumu iliwapiga, anaingia ndani kwake, anaifungua friji yake, anaona mayai, sambusa, juice iko ndani peke yake, anaangalia kusoto, kulia, hakuna anayemuona, anaangalia jia, anainama, anainuka, sasa ule ila anaangalia juu, arambona Allah, Mungu ananiona, anajikaza, anajikausha, anafunga friji, anatoka nje. Kwa nini? Ni ile hofu ya kumwogopa Allah. Mtazame yule kijana ambaye alikuwa anapiga bangi sana kabla ya Ramadhani. Ndani ya Ramadhani unamkuta yeye ndio iko safa ya kwanza na tasbiri ndefu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Azana ikitoka yeye ndio wa kwanza kufika wapi? Msikitini. Kwa nini? Alipata hofu ya kumwogopa Allah. Muangalie ule Khadija, ule Aisha aliyekuwa anatembea kichwa wazi, anavaa vimini, visuruali, mtoto wa Kiislamu. Mramadhani tu jilbabe kutoka wapi? Mkichwa chake. Kwa nini? Alipata hofu ya kumwogopa Allah.
Ndio maana huwa napenda kusema ndani ya Ramadhani watu huwaga wanapata kitu special, kitu ambacho katika miezi ingine huwaga hawakipati. Ramadhani watu wengi wanapataga hofu ya kumwogopa Allah. Ukitaka kuamini, muangalie ule mama nanihi na baba nanihi, wameshazaa watoto watano wa nje ya ndoa na bado wanakaa pamoja. Ikifika Ramadhani tu tarehe 28 Shaabani, unasikia anaanza baby baby, siku zinaisha, suende sasa. Aende wapi? Unaogopa nini? Umekaa miezi yote ya kumwogopa Allah, Ramadhani ndo unapata hofu ya Allah. Kumbe jambo la kwanza ni kuwa na hofu ya kumwogopa Allah. Hofu sintapanua sana Uislamu, kwa maana hofu nimeishaiongelea sana. Ukiwa na hofu ya Allah utafata maamrisho ya Allah na utaacha makatazo ya Allah. Waangalie Waislamu Ramadhani, wote wanapendeza, wote wanatoa nuru ya uchamungu na imani, ila tazama tarehe 1 Shawali au tazama tarehe 29 Ramadhani yaumu shaka, kesho ni laidi so laidi. Waangalie Waislamu nyakati kama hizo, kina dada na kina mama, utawakuta lovenefu Ramadhani wamejaa masalo, wanatia meshe. Wallahi, mchana wa Ramadhani anatia meshe, najiandalia laidi, unatia nywele za marehemu mkichwa chako. Alafu Allah anawakomesha kesho so laidi, tunaanza siku ngapi? 30. Unafunga Ramadhani bila nini? Bila uzu. Kwa maana ukitia meshe mkichwa hauna nini? Hauna uzu, utasaliaje? Si hayo tu, tarehe 1 Shawwal, yaumul Eid, dada zangu uwaga mnalala mmetoa programe kwenye makeup. Azana ya kwanza alfajiri, as-salatu khairu minan naum, umeshaamka umeshakoga, alhamdulillah, na unaswali alfajiri. Baada ya hapo unawahi nini? Mindo wa kwanza unatia makeup yako, si ndio hivyo? Unatia makeup ya 150,000 na uzu wako alhamdulillah. Unafika nyumbani unavaa teketeke yako, abaya yako nzuri, unatembea na kiatu unasununuka. La ilaha illa Allah. Alafu Allah anakupa mtihani ghafla tu uzu umetenguka, unajiangalia mkioo, unaangalia juu, unaangalia maji, la, nitie maji kweli? Unainama, unainuka, unatoa fatu, hata Mungu anaona. La ilaha illa. Anaenda kusali bila uzu. Ni wengi sana siku ya Laidi wanasali bila uzu. Enyi kina dada, mwogopeni Allah na kina mama. Waangalie wale vijana sasa waliokuwa safa ya kwanza msitini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanafanya maajabu kwenye uwanja wa Laidi. Imamu tu anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kabla ajapanda mimbari ya mtume wetu Muhammad, unasikia gari zina watia flash, leo mitungi mitungi mitungi. Mwambia Allah, umetufunga mwezi mzima Allah, leo ni mitungi, leo Allah, leo ni mitungi, na kweli ni mitungi. Waangalie saa 10 ya tarehe 1 Shawwal, vijana wametepeta, anaenda mbele, anaenda nyuma. Huu ni Ismaili, ni Abdallah, ni wanetu. Kama leo kuna watu wanalewa, mabinti wa Kiislamu na vijana wa Kiislamu ni walevi. La kusikitisha, unamsikia Muislamu aliofunga mwezi mzima Ramadhani anakwambia acha, nilikuwa na kiu ya primusi ya baridi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu ni Muislamu. Kumbe jambo la kwanza ni kuwa na hofu ya kumwogopa Allah. Jambo la pili, kwa haraka haraka muda wetu hauturuhusu, wal amalu bitanzil, ni kuyapokea yale ambayo yameteremshwa na Allah tabaraka wa taala. Ni yapi hayo? Dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu ambacho akina shaka ndani yake, hudalil muttaqin, ni uongofu kwa wacha Mungu. Ni kuyapokea maneno ya Allah, kuyatembelea maneno ya Allah, kufata maamrisho ya Allah na kuyaacha makatazo ya Allah. Jambo la pili, wal amalu bitanzil, ni kuyapokea maneno yake Allah tabaraka wa taala. Kitu ambacho waja wa Allah watu wako mbali na sheria za Mola wao. Ni yaguse yapi? Leo Waislamu, umma una maradhi, umma unaumwa. Tazama katika sheria za Allah tabaraka wa taala. Allah amekuja kuchunga heshima za watu. Allah amekuja kuchunga hadhi za watu. Ndio maana Allah akasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, jitanbu, jiepusheni, kathiran sana, minadhann, na kuzaniana, inna ba'da dhann ismu, hakika ya zana waja wa Allah ni dhambi, na mbele ya Allah ni uongo. Leo utazame umma una marazi ya kuzaniana zaniana sana. Acha nikupe tiba, dada yangu, mama yangu, wewe ambaye unaamini ya kuwa kila unaloliongea mbele ya Allah linaandikwa, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, wanaandika kila unaloongea, malaika wako wanaandika. Kama unalielewa hilo, chukua zawadi ya formule hii, itembelee katika maisha yako, itakusaidia. Ni formule gani katika maisha yako? Jiepushe na mambo ambayo ukiyafanya ukipatia haupati sawabu, na ukikosea unapata dhambi. Na ushikamane na mambo ambayo ukiyafanya ukipatia unapata sawabu, ukikosea haupati dhambi. Ni mambo gani hayo? Nimesema shikamana na jambo ambalo ukilifanya ukipatia. Nimesema jiepushe na mambo ambayo ukiyafanya ukipatia hupati sawabu, ukikosea unapata dhambi. Ni jambo gani hilo? Zana, kuwazania wenzako vibaya. Salamu alaikum. Hivi ukimzania mwenzako ule Fatma, hizi siku namuona ana iPhone macho matatu, amevaa teketeke mlaidi huu mwaka, ule ni malaya, siku ajiuza ule. Aya, ni kweli ni malaya, juzaga usiku mbele ya Allah unaandikiwa sawabu, umepatia, lakini mbele ya Allah hawandikiwi sawabu. Na ukikosea kama sio malaya, mbele ya Allah unapata madhambi. Ndo maana maradhi ya zana ni maradhi machafu sana. Sababu ya dhana, familia nyingi zimesambuka leo, familia nyingi zina uadui. Watu sababu ya kuzanazaniana vibaya wamejengeana uadui. Simuonagi saa ule mama ule siku namuona anaangalia kijicho sana, ashakuwa ule ni mwanga ule. Ndio maana ile siku ameniangalia nguo yangu ikaungua, huu ni mwanga huyu. Tazama zana, acha kuwazania vibaya wenzako. Ya subhanallah, leo nao wana dini wajengeana zana mbaya, watu wanavua heshima za watu. Kwa nini? Wameacha mafunzo ya mtume wetu Muhammad. Unapata wapi ujasiri wa kumzania mwenzako vibaya? Aliyakuwa Mtume Muhammad amekataza ndani ya hadithi aliposema, iyakum wa dhanna, mjiepushe na kuzaniana, fa inna dhanna akhsabul hadisi, hakika ya dhana ni uongo. Ndiyo maana Allah akasema ndani ya Qur'an, Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, injaakum fasikum binabai, mtakapoletewa habari na mtu muongo. Kwa maana kila mfikisha habari huwaga mbele ya Allah anahukumiwa ni muongo, mpaka pindi zile habari zikifanyiwa fatabayanu, ndo anatoka msifa ya uongo. Sa Allah anatuambia utakapoletewa habari na mtu muongo ufanyeje? Fatabayanu, chunguza. Mama Juma, una habari ule Aisha ule amesema kwa wewe ni mwanga. Ndo amesema. Aya, kaa hapa. Alo, Aisha uko wapi? Mama Juma, unamuta tena? Mongo mchonganishi. Yeye kwambia kama maisha ndo kamwambia, mwite maisha mbele yake, maisha ye. Huyu hapa mna maneno alionambia, yanambie tena yasikie maisha. Uongo utaisha uishi? Utaisha. Lakini nyie mna tabia ya kuwaficha watu wabaya. Anafuata akwambia, Ema Juma, una kifua? Una kifua? Ujue huyo atakupatia bomu ulipuke. Hajawahi kusikia mtu anakufuata ambaye una kifua? Ninacho, niambie. Una habari kama ule rafiki yako ndo mchepuko wa mume wako? Salamu alaikum. Urafiki unakufa ufi? Unakufa hapo hapo. Mume wangu. Unalipuka. Haujafanya uchunguzi. Ona tatizo la zana. Ukiletewa habari fatabayanu, chunguza kwanza. Leo hizi simu zetu hizi tunachumaga madhambi. Acha nikupe mfano. Umekaa simu yako umerushiwa habari za mtu fulani. Zile habari wewe hujazifanyia uchunguzi, na wewe hapo hapo unafanyeje? Fatma, nikupe mpya, ushazipata hizi, chukua angalia. Awa mashewa siku hizi. Inna lillahi. Yanawe pia unachangia kuzagaza habari ambazo unanazo nini? Ushahidi. Ndo maana katika siri kubwa na kuibia, siku utapata habari msimu yako, habari za mwenzako, mbele ya kuzisambaza zifanyie uchunguzi. Na ukikuta ni kweli, so lazima uzisambaze, kwa maana hii ni aibu ya nani? Ya mwenzako. Tofauti na vijana wa leo. Kuna jambo muhimu acha niligusi, japokuwa sio mada yangu. Hivi nimelikumbuka, acha niligusi. Enyi kina dada na kina mama, kina dada na wazazi, mama yangu ukifika nyumbani mpe hizi habari binti yako. Leo mabinti wana tabia ya kujipiga picha za uchi, wanatia msimu zao. Wana tabia ya kujirekodi video za uchi, wanatia msimu zao. Hiyo ni moja. Wanasahau ya kuwa wana wale mahawara zao. Salamu alaykum. Wana wale mahawara zao. Naogopa kusema mpenzi, kwa maana mpenzi ni mke na mume. Wana wale mahawara zao, na hawa mahawara wana tabia ya kushika nini? Simu zao. Dada yangu, kuna mtambo unaitwa Xender. Ni 0 sekunde anachukua kila kitu msimu yako, anahamishia wapi? Msimu yake, na hautajua. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, kuna sisteme ya kuchukua Gmail yako anaitia Gmail yake. Yaani kila utakachotumana msimu yako kinaanzia wapi? Kwake. Labda una watu wako mnatumianaga video za nini? Za uchi, zinafikia wapi? Utasalimika eh? Kumbe muogope Allah, jambo la kwanza. Kama una video msimu yako vuta, Amini ya kuwa hilo jambo Allah ameliharamisha ni haramu. Usiweki msimu yako. Leo kuna simu kuibiwa, aya haikuibiwa, umeingia msimu yako umevuta vitu vyote ukaiuzisha, kumbe kule mkorbeye video unaweza ukaivuta hapa mkorbeye, kuna nyingine. Yule ambaye kanunua simu yako akiingia kule mkorbeye anakuta video zako zote za uchi. Unahisi nini wewe? Unakwenda kudhalilika. Yote ya nini hayo dada yangu? Jistiri, muogope Allah. Stiri utu wako, stiri utu wako. Ndo pale, acha niwaibie siri moja. Kuna wakati mnatembea mnajiona mmevaa, kumbe mko uchi. Kuna wakati unapita mkundi la vijana unaona wanakuzubalia wote, unahisi ni uzuri wako, kumbe wanakuona bwege, wanakujua we wote. Wewe umekaa zako huna habari, kumbe picha zako, video zako zote wanazo, picha zako, video zako zote wanazo masimu yao. We hauna habari, aka umetulia zako Kumbe unapita unajiona umevaa, kumbe uko uchi, wanakujua we wote. Kwa nini? Ulikosa hofu ya Allah, ukatia picha za uchi msimu yako, ukapiga video za uchi msimu yako, baadaye zinakuja kuvua utu wako. Kama hakuna mtu wako wa karibu nakwambia wewe una habari, weye video zako zimejaa mjini, au tagajua. Ila wanawake wengi video zao zimejaa mjini, alafu nasikitika na huyu na huyu. Alafu leo vijana hawana hofu ya Allah. Anaweza akapata video ya binti ambaye anamjua, kwa kuwa na hofu ya Allah anamrushia mwenzake, ewe una habari video ya Fatma uko nayo? Si ndo hiyo na anairusha. Hawana hofu na nani? Na Allah. Ndiyo maana dada yangu, na saa yangu fupi tu, jitahidi jiweke mbali na tabia kama hizo, na kama umeshazifanya muombe Allah msamaha, kisha muombe Allah akustiri, kwa maana ni majanga. Uri mu kibanza cha kure, utakafikira mbona mimi ni mzuri sana, mbona siolewi? Kumbe kila anayekuona na kuona uri mu kibanza cha kure, akuangalia kweli ni mzuri, lakini la, kila mtu anamjua, siowi pale. Unakaa nina mkosi na nuksi, kumbe kila mtu ana video zako za uchi. Ndo maana jitahidi, jiepushe na hayo majanga. Kwa kuwa muda wetu hauturuhusu na muda umekuwa mbali, acha nikwamie hapa. Mashallah tabarakallah. Tumesema ukitoka hapa ukifika nyumbani, utakapoulizwa mwambie mme wangu wameongelea huwezi ukaupata ucha Mungu mpaka uwe na mambo ngapi? Mambo manne. Jambo la kwanza alkhawfu min aljalil, kuwa na hofu na Allah. Jambo la pili walamalu bitanzil, ni kuyapokea yale ambayo yameshushwa na Allah tabaraka wa taala. Nilishindwa kupanua zaidi kwa maana muda wetu hauturuhusu, muda ulikuwa sio rafiki, ila tumuombe Allah tabaraka wa taala, ikiwa tapata ingine fursa tutafika mapema sana ili tuanzie hofu, tupanue mpaka tuanze yote manne insha Allah tabarakallah. Tunamwomba Allah pia awahifadhi vijana wetu, ndugu zetu wa Rais TV kwa kazi kubwa ambayo mashallah wanaifanya ya kurusha video sehemu tofauti ili watu wajifunze dini yao. Allah kulipeni khair. Hawa vijana wa Rais TV ima wazee wetu pia wanaifanya kazi kubwa sana, watalipwa na Allah. Vile vile sapoti zetu kwao ni muhimu sana, japo wanafanya kazi ya Allah, tuwape sapoti kwa pamoja.
Itakuwa ni kitu kizuri sana, mashallah, tabarakallah, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.